E bwana, hongera kwa mwanadada Zari the Boss Lady, zimekuwa ni nyingi sana kutoka kwa mashabiki baada ya kuweza kututonya kuhusiana na hiki kitu ambacho mtoto wake bwana ameweza kukifanya huko ambako katika masomo yake. Unajua Zari ni moja kati ya mwanamama ambaye anasifika sana katika kuwalea watoto katika maadili mema.
Ya kabisa.
Kwa hiyo huko anakoenda mashuleni unakuta kuna zawadi tofauti tofauti ambazo anazawadiwa kutokana na malezi, yani chanzo chake ni nyumbani.
Ya.
Kwa mfano labda mtoto akipewa labda zawadi ya kuwa mtoto msafi shuleni, au sio?
Maanake kajengwa kuanzia nyumbani kabisa.
Amejengwa kuanzia nyumbani. Kama nyumbani, manake mama ulikuwa utoi nafasi, labda ununui sabuni, umwambie mtoto wako.
Yaani hata kama sabuni ipo, mtoto kama umuhimizi kufanya usafi, mtoto umwandalie mazingira. Yaani wanasema siku zote mtoto mleavyo ndivyo anavyokuwa.
Ndivyo akuavyo.
Kuanzia utotoni, yani ulikuwa unamweka mtoto aonekane smart. Pale si vidudu, pale ameingia la kwanza si la ngapi, unamweka smart mtoto wako. Manake atakuwa vile vile, atafika mpaka atajitambua yeye mwenyewe, ashazoea kuishi smart smart, ataendelea kuwa smart. Mtoto unavyomlea ndivyo anavyokuwa.
Nakubali.
Umeona?
Nakubali.
Kwa maisha ndivyo yalivyo. Kwa
Sasa Zari the Boss Lady bwana, naona sasa hivi mtoto wake anajivunia sana kwa sababu ameweza kufanya kitu ambacho mama yake anasema amejikuta anakuwa ni ile furaha hadi inafika sehemu anataka kulia. Unataka kuwa na hiyo furaha au na mtoto?
Sina mtoto, lakini huwa kuna kitu ambacho ukafanyiwa ujue kufikiria, yani tunaonaga wengi sana mtu anafanyiwa surprise fulani mpaka nashangaa, anasema ni mimi kweli? Lakini useme wa Bongo Movie huwa tuamini, maana anaweza kafanywa surprise hata na mara ameshwa pete anaanza kulia. Huko yani mtu amekaa kwenye uhusiano na mshikaji wake hata miaka kadhaa. Yani siku hizi unajua, siku hizi tunaoana wakati tushaoana. Umeona? Anamshaka na miaka hata mitatu kwenye siku anavishwa pete au anafanya pete ya uchumba anaanza kulia. Hii nini imekaa miaka mitano hii kaza tu fresh nimeona pete nini atuendelee. Wanatudanganyaga sana, lakini kuna zile feeling mtu anafanyia kitu kizuri mpaka unaanza kusema da kweli can't believe.
Huyo Zari bwana anajivunia sana huyo mtoto wake.
Kabisa.
Na si mtoto mwingine bali ni mtoto wa kwanza kabisa yule Pinto.
Pinto yule mkubwa.
Ya yule Pinto mkubwa. Yeye bwana leo kupitia akaunti ya Instagram ya Zari the Boss Lady ameweza kututonya kwamba huyo mtoto wake amepewa cheo cha deputy head of the school. Manake
Naibu mkuu wa shule.
naibu mkuu wa shule.
Da, hatari sana.
Lakini vile vile naibu mkuu wa shule, lakini vile vile kapewa zawadi ya kuwa mtoto mwenye nidhamu kubwa shuleni.
Okay. Shuleni. Kwa Zari amebidi ajivunie mtoto wake. Kwanza hongera sana kwa jinsi anavyowalea watoto. Kwa jinsi tunavyomchukulia watu mtandaoni Zari, huwezi kutegemea kama watoto wake wanaishi katika maadili yaliyo bora.
Atakuwa na nidhamu.
Maanake tulikuwa je, Zari anavyoishi mapicha picha nini hivi mtandao kweli watoto wake watakuwa na nidhamu?
Mtoto wake ana nidhamu.
Kumbe watoto wake wanamheshimu sana. Yaani ni mwanamke ambaye ni wa kuigwa. Yaani mimi nampa kwanza hongera kiukweli kwa sababu nashindwa mpaka niongee nini kumuelezea mwanamke. Yaani maisha yake ya mtandaoni tofauti kabisa na maisha yake halisi huenda.
Yeah. Kuna wengine wanachanganya hivi vitu.
Yaani tunavyoona
Kuna wengine maisha yake ya mitandao ndo huyu hayo hayo anawapelekea hadi watoto wake.
Yeah, maisha ambayo wanaishi mtandaoni, anavyo chat sina watu wanafanya, akirudi hata kwenye real life anakuwa the same, yani hapunguki kitu chochote, anataka aonyeshe ni nini.
Unatakiwa ubadilike.
Nitakuwa badilike. Hapo unaonyesha watu ambao ni followers wako, watu wanaokuangalia mtandaoni, au kama ni issue unajibrand uendelee kuonekana vizuri, lakini unaporudi kurudi ubaki kama mama. Yaani icon yako ibaki, huyu ndo mama yetu, mama anakuaga hivi na hivi. Kwa analea watoto katika misingi bora. Hata tunamuona hata kina Tiffah, tunaona hata kina nani, Tiffah analelewa katika malezi ambayo yanatakiwa mzazi amlee mtoto wake.
Nakubali.
Anamlea mtoto, anakuwa anaosha vyombo, anafanya. Yaani anajua japokuwa na pesa, anaweza akamwambia acha kuosha vyombo, mdada wa kazi osha, lakini anawafundisha wale watoto kesho na kesho kutwa Tiffah na mume wake ajue kupika. Umeona? Kwa ndo maisha ambayo mimi nampa hongera sana kikweli. Mtoto wake kuchukua hiyo tuzo ya nidhamu na akajivunia. Ni sawa tu na kipindi kile Kajala alivyoposti mtoto wake, alivyomposti Paula, kafaulu si nini nini, akajivunia mtoto wake nini vitu kama vile. Kwa hiyo akajivunia mtoto wake kuwa kwanza naibu mkuu wa shule, alafu kitu kingine tena akapewa na cheti au nini zawadi ya kuwa kijana mwenye nidhamu shule nzima. Zari amejivunia sana. Kwanza hongera.
So huyu hapa anasema kwamba hongera sana, hongera sana kwake na hongera sana kwako pia. Jinsi ambavyo unawakuza watoto wako Unanifanya mimi ni be inspired sana. Ndio maana hata Zari anasema be inspired.
Okay. Be inspired.
Be inspired.
Okay.
Anasema kwamba hata kama wewe ni public figure, lakini bado watoto wako huwasukumi kwenda huko, bali unawaacha wenyewe wachague njia yao ambayo wanaitaka wao.
Kabisa. Yaani hata kama wewe
Kwamba yani huwasukumi watoto wawe wachambaji pia, kwa vile wewe ni mchambaji.
Kama wewe ni mchambaji, wewe unajua sana kuongea, na unasema kama mimi maisha yangu nimetobolea kwenye kuongea ongea sana. Na wenyewe wote mtakuwa mpite huko. Nisipokuwa unaongea kuanzia leo ugali utakuwa unakula kipande kadogo. Hapana.
Ndio maana hata Zari aga na wahitaji wale watoto, labda nataka kusema kitu chochote kwa dogo yuko busy
Kwa do you want to say something? Yuko busy na mambo yake. Yaani hataki hata kusikiliza kabisa mama anataka mama hata hamna.
na hata hawafokei kwa sababu hiyo ni njia yao.
Kila mtu amechagua njia yake. Kwa ndio maana anasema kwamba mimi Tiffah nitamsupport pale atakapoona anataka kwenda kuwa anataka yeye kwenda. Kama anataka kuwa msanii basi nitamsupport, atumia nguvu zangu zote kumsupport. Kama anataka kuwa mwigizaji basi nitatumia nguvu zangu zote kumsupport, lakini sio kumlazimisha kwamba Tiffah bana pita huku nikopitia mimi. Hapana. Kwa hiyo kila mtu atapita njia zake.
Njia yake.
Kwa hiyo kama yeye anakwamba yeye ni mtu wa mitandao sana, lakini watoto wameshawaacha wapite njia zao.
Kweli.
Labda Tiffah anaweza kumfuata.
Tiffah, eh?
Sio anapenda kaa naye karibu, afu yule ndio mtoto wa kike wa pekee pale, lazima kila kitu anachokifanya itafikia tu ataanza mama, mama nipake wanja, mama nifanyeje nini, au kama ameshakuwa mama nifanyie kile, twende misele, wanaenda.
Ya.
Kwa labda anaweza akapita kwenye njia za mamake au naye akabadilika baadaye, hatujui.
Kweli. Huyu hapa anasema kwamba hongera sana mama, hicho ndo kitu ambacho unatakiwa kukisikia kutoka kwa watoto wako.
Kweli.
Lakini anasema kwamba asante sana Pinto kwa kumfanya mama yako kujivunia kwako. Kuna kwamba congratulations Pinto.
Kweli.
Kuna kwamba kwa sababu ni mama mzuri.
Kabisa.
Kuna kwamba anasema kwamba hongera sana Zari Boss Lady kwa kuwalea watoto wako katika malezi bora. Kuna wengine anasema kwamba so proud of you Mama T, Zari Boss Lady. Kuna anasema kwamba proud of you Mama T. Kwa sababu kwamba congratulations kwa malezi mazuri. Unajua yote ni malezi.
Yaani bila kuwa na malezi yaliyo bora huwezi kufanikisha kitu kama kile. Kwa mtoto unavyomlea ndivyo atakavyokuwa hivyo hivyo. Kwa Zari kajitahidi na kweli kamlea mtoto wake mpaka siku unaweza kuona, unajua kajivunia. Unajua ile huenda asingeposti hata mtandaoni kama tu ingesemekana tu mtoto wake achaguliwe kuwa naibu waziri, naibu mkuu wa shule, huenda asingeposti, lakini kwa sababu kaona na akapewa nanili zawadi ya kuwa mwanafunzi bora mwenye heshima shule nzima, akasema da, wacha niwajuze wana Insta kwamba mimi watoto wangu wakoje.
Yeah. Huyu hapa anasema kwamba hongera sana Pinto. Hii inaonyesha kabisa clear kwamba umepata hiki kitu kutoka kwa mama yako. Kuwa mtoto ambaye una discipline kubwa, sababu discipline au nini tunasema nidhamu inaanzia nyumbani.
Nidhamu.
Namaanisha kwamba nidhamu inaanzia kwa mzazi. Kwa hiyo maana yake mzazi ndo anamfanya mtoto, au sio?
Awe na nidhamu.
Maana yake kama mzazi ukiwa na nidhamu, mtoto anakuwa anarithi kile kitu ambacho unakuwa unakifanya.
Unakifanya kweli.
Maana yake kama mama yuko hivi, mimi kwa nini niende hivi?
Kwa nini mimi niende hivi?
Na mama maana yake unakuwa Bennett na mtoto wako kwamba bwana, mtoto wangu akifanya hiki najua kiko nje ya nidhamu, hiki kiko ndani ya nidhamu.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo unaweza kushangaa pale wale watoto wanamzidi Zari urefu na nini, lakini Zari akichukia anapiga wote wale.
Kama ni mtego anapigwa na mamaye, kwa nini wala kina Pinto miaka 17? Piga viboko wote. Wanalala bila kula, ndo kwa sababu hata wale hawaruhusiwi hata kumiliki hela sasa hivi, bado watoto wadogo, na piga fimbo hapo wote, ingieni mkalale.
Piga fimbo.
Kwa ndio hiyo ni malezi bora ya mama bora wa Kiafrika ambayo anatakiwa yafanye mtu yeyote Mwafrika.
Kweli. Weka komenti yako hapo chini na sitapita nao na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.